Unaambiwa jamani, siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa kutakuwa kuna ibada za katikati ya wiki, na Jumapili kutakuwa kuna ibada. Anakwambia mimi niko bize. Mtu mpaka Jumapili unakuta yuko bize kwenda kumwabudu Mungu anashindwa. Ni dhambi kabisa. Afu unasema nataka kuona ufalme wa mbinguni. Acha kufanya hiko kitu. Ni muhimu kufanya kazi, kutafuta pesa, sawa, ni muhimu. Lakini nataka nikwambie kuwa kumbuka hiyo kazi ulikuwa huna, aliyekupa hiyo kazi ni Mungu wa mbinguni. Mungu anaweza kazuia hiyo kazi ukafukuzwa kazi, na kila unapoenda usipate kazi na ukaanza kuishi maisha magumu. Mungu hajashindwa. Mungu hajashindwa. Lazima ujiwekee ratiba. Hiyo kazi unayofanya iwe na muda kumtumikia huyu Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu Kristo sio sana. Acha kuabudu kazi kuifanya kama Mungu. Iheshimu kazi sawa, fanya kazi sawa, lakini pata muda wa ibada. Wengine sawa, mko bize, basi hata nyumbani basi unashindwa kwenda kanisani. Fanya ibada nyumbani. Neno la Mungu linasema ibada njema huanzia nyumbani. Nyumbani ibada ikienda tofauti, unapoenda kanisani huko ni kazi bure. Kwa mfano baba na mama na familia wakigombana, afu akaenda kanisani wakamtolea Mungu sadaka, ile sadaka ni sifuri kwa Mungu. Hata wakiomba maombi kwa Mungu awabariki ni sifuri. Mungu anataka umoja, Mungu anataka ushirikiano. Mungu akakusaidie katika jina la Yesu.